Hapa katika kituo cha polisi Kilindi iliyoko mkoa wa Tanga kwa ajili ya kupeana taarifa kuhusiana na tukio lililotokea tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2022 ambalo liligharimu maisha ya watu sita. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya tukio hilo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2022, afande mkuu wa jeshi la polisi alielekeza uanze msako mkali kwa ajili ya kuwatafuta wahalifu wote walioshiriki kwenye tukio hilo. Tukio hilo lilishirikisha jamii mbili za wafugaji na wakulima, na mzozo mkubwa ilikuwa ni kugombea mpaka. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kuwa maelekezo hayo yametoka, kilifanyika kikao cha maridhiano kati ya wazee wa jamii ya kifugaji na wazee wa jamii ya wakulima, na maazimio yalifikiwa kuhakikisha kabisa watoto wa shule warudi waendelee na masomo, kwa sababu kulikuwa na taarifa kwamba walikuwa wamekwisha kimbia wakiamini kwamba vurugu zinaendelea. Lakini bado taasisi mbalimbali za serikali zinazohusika kusimamia mgogoro huo wa mpaka zinaendelea kufanyia kazi na utatuzi utapatikana wakati wowote. Ndugu zangu waandishi wa habari, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, baada ya mkuu wa jeshi kuelekeza operesheni ianze, limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 40 na mahojiano yamefanyika. Kati ya watuhumiwa hao 40, watuhumiwa 27 wameachiwa huru, lakini watuhumiwa 13 tunaendelea kuwashikilia. Wamo walioshiriki mauaji moja kwa moja, wamo walioshiriki kuitisha kikao cha maandalizi ya mauaji hayo, wamo waliotoa usafiri kwa ajili ya kuwawezesha wahalifu hao kwenda kutekeleza uhalifu huo. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata vielelezo mbalimbali. Vielelezo hivyo ni kama ifuatavyo: silaha 11, kati ya silaha hizo 9 ni aina ya gobole pamoja na gololi 71 ambazo zilitumika kama risasi kwenye gobole hizo. Silaha mbili ni aina ya shotgun na risasi zake 10, vipande 7 vya ngozi ya wanyama pori, na tuna gari moja lililotumika katika kuwasafirisha wahalifu hao kwenda kutekeleza uhalifu huo. Gari hiyo ni aina ya Swift 1.3 yenye namba za usajili T 936 CNE. Gari hili kama nilivyosema ndilo lililo ongeza nguvu kwa kuchukua kundi la wahalifu waliokuwa wamekaa kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu. Ndugu zangu waandishi wa habari, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kutojiingiza kwenye uhalifu, kwani uhalifu haulipi hata kidogo, na yeyote atakayejiingiza kwenye uhalifu wa aina yoyote, serikali ina mkono mrefu. Kokote utakakokimbilia utapatikana tu na utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Vile vile tunawaomba wananchi wa rika zote na hasa wale wenye mapenzi mema wasio kushiriki kwenye uhalifu wa aina yoyote, kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, kushirikiana na viongozi wa serikali wa ngazi zote kuhakikisha wanazuia, wanatanzua na hata kubaini wale wahalifu wanapopanga mipango yao katika kutekeleza uhalifu wao. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa rai kwa wananchi wote nchi nzima kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022 waanze kusalimisha silaha zao wanazozimiliki kihalali na wanaozimiliki visivyo halali. Wanaomiliki kihalali lakini wanazitumia matumizi ambayo sio halali, ni vyema wakazisalimisha. Taarifa zimekwisha kusanywa vya kutosha. Wasipotii agizo hili la kusalimisha silaha hizo, operesheni kali itatangazwa baada ya siku 7 kupita kwa nchi nzima, na yeyote atakayepatikana na silaha za aina yoyote anazozimiliki kihalali lakini matumizi yake ni haramu, na anayemiliki kiharamu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kwa pamoja tunaweza kuifanya Tanzania kuwa salama isiyokuwa na uhalifu wa kutumia Vyombo vya moto, silaha za moto au silaha za jadi. Na vile vile hatutakuwa tayari kuona kundi moja linakuwa na viashiria vya kubagua kundi jingine. Sisi ni Watanzania, sisi ni wamoja. Kwa pamoja tutaifanya nchi yetu iwe salama. Kazi iendelee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya